Watu waone, lakini unaanza kuwaza mabaya ndani ya moyo wako. Sasa unapoanza kuwaza tu vibaya kwa jirani yako, kwa ndugu yako, kwa mwimbaji mwenzako au muombaji mwenzako, basi macho ya Bwana yanaona hata hayo mawazo unayoyawaza wewe yaliyo mabaya. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo mwanadamu anaweza akakaa akafanya mambo yake mtu asimuone. Hamna. Macho ya Bwana yanamuona. Macho ya Bwana yanamuona. Kawa mahali fulani nafundisha, nikapata ujumbe huu kwamba macho ya Bwana yanamuona mtu. Sasa nilipofundisha namna hiyo, sasa mama mmoja akakamatwa. Alipokamatwa akaanza kupiga kelele. Kumbe yule mama alipata mimba, ni mume na mke kabisa, akapata mimba. Sasa bahati yake mbaya akaitoa ile mimba. Sasa alianza kupiga kelele kanisani, anaanza kulia, anasema niliua damu, nilimwaga damu isiyo na hatia. Anapiga kelele, anapiga kelele, analia, yani analia kweli kweli, anaitubia ile dhambi. Ni baada ya kuona kwamba kumbe nilijificha nikaenda mbali ambapo watu wanioni, lakini sasa kumbe macho ya Bwana yaliniona hata ile ambalo nilifanya. Roho Mtakatifu akamgusa yule mtu, akaanza kujutia ile dhambi. Na baada ya kujutia ile dhambi, sasa baadaye tukamwombea, tukamwambia kwamba kwa sababu Mungu amekuona na umeitubia hiyo dhambi, Mungu amekusamehe kabisa. Yule mama baadaye akawa anasema, kwa kweli ninaamini umekuja kwa ajili yangu siku ya leo, maana ni ya furaha sasa. Lakini ilikuwa kila mara tu ninakumbuka, anakumbuka, anakuwa anakumbuka kumbuka. Mungu akamwona na akamsaidia huyo mama, sasa akawekwa huru. Maana Roho Mtakatifu anapotembea, anapoweza kuhudumia watu, kila mtu anahudumiwa kwa sehemu yake. Na mtu akufa anakufa, lakini wa kupona pia anafanya nini? Anapona. Na ndiyo maana jicho la Bwana linapoangalia linamuona mwema na pia linamuona mbaya. Na yule aliye mbaya maana yake ni kwamba arekebishe njia zake ili akae sawasawa na vile ambavyo Mungu anapenda iwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hakuna mahali ambako mwanadamu anaweza akajificha kabisa Mungu asimwone. Hilo halipo. Hata ungekuwa uko peke yako mahali, maana yake ni kwamba ujue hapo ulipo Mungu yuko mahali hapo anakuona. Kokote. Na tukijua hili, hatuwezi kumtenda Mungu dhambi hata siku moja. Maana yake ni kwamba unapofanya jambo lolote lililo kinyume, na ndiyo maana jamani, tunapokwenda kulala, yani kuna watu wengine wanalala kama mbuzi kabisa. Mbuzi wangapi wanafuga mbuzi? Okay, ni wangapi walishaona kama mbuzi? Unajua wakati mwingine unajifunza vitu fulani fulani. Mbuzi anapotaka kulala huwa hafuati moja kwa moja. Kwanza anaanza kupanua panua hivi, wakati mwingine sasa najiuliza, huyu jamaa wamewekea nyasi, kwa nini asipanue panue tena? Sasa na wako watu wengine wanalala vile vile. Maana yake ni nini? Hapa kuanzia ile asubuhi kuamka, ukashinda, umetoka pale nyumbani, umekwenda hata bombani kuchota maji, wakati mwingine umekwenda gengeni, huyu amekwenda kazini, huyu amekwenda shuleni, huyu amekwenda kokote kule ulikokwenda. Inawezekana kuna mahali umemkosea Mungu bila wewe kujua. Maana kuna midhali mikubwa mikubwa, huyu kazini, huyu kalewa, huyu kaiba, matusi mabonge mabonge yale ndio unayajua. Lakini yako madogo madogo ambayo watu wanayafanya bila kujua. Sasa usilale kama mbuzi. Unapotaka kwenda kulala, uwe na faragha na Mungu wako. Mwambie kwamba Mungu, inawezekana macho yangu haya yametazama visivyofaa. Mungu, naomba unitakase, uyatakase macho yangu. Na inawezekana wakati mwingine miguu yangu imenipeleka kufanya yaliyo kinyume nawe. Mungu, naomba itakase na miguu yangu. Unaomba utakaso, yani unaondoa kila takataka za kila namna. Sasa namna hiyo sasa, hapo ndipo unalala fresh, sio kama mbuzi.
Amina.
Mbuzi amekula nini shamba la watu anajilalia. Mbuzi amemwaga vitu vya watu anajilalia, hana wasiwasi. Sasa usiwe kama mbuzi, maana wewe ni mwanadamu mwenye ufahamu. Tengeneza maisha yako, maana siku ya kuondoka hakuna anayejua. Inawezekana uko kitandani umelala ukaondokea humo humo, safari ikakutokea kule kule usingizi saa 8 ukaenda, watu wanakuamsha, ulishaondoka zamani huko. Sasa kama ulitengeneza mambo mazuri hapa katikati itakuwaje? Watu tunabaki tunalia, wewe umeondoka na umeenda na mizigo mizito ambayo tumeambiwa kwamba Tuipeleke kwa Yesu. Sasa Mungu anakuona. Maana macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mtu mwema na mbaya. Macho ya Bwana. Na yanaona kila kitu ambacho mtu anakifanya. Macho ya Bwana. Kila kitu anachokifanya macho ya Bwana yanaona. Kuna vijana ambao hawajaokoka wako makanisani, ila sio wako kwetu. Unakuta kijana macho yake ni mia mia, anampenda Jeni, anampenda na Rosi. Sasa utawaoa wote? Na kila mtu anamwahidi jambo na anakuwa na matumaini. Huo ni uongo. Na kuna vijana makanisani wako namna hiyo. Unakuta na binti naye anamkubaliana na huyu, anamkubaliana na huyu. Wakija wote huko utafanyaje wewe? Sasa ukifanya jambo lolote ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anaona. Mungu anaona. Sasa unakuta mtu mwingine baada ya kumwambia kwamba Mungu umeniumba vizuri, sasa ukajituliza, ukangoja Bwana mlete yule ambaye Mungu ameandaa kwa ajili yako. Sasa unaanza kujitembeza tembeza, tembeza tembeza, unamwambia kina fulani, mbona hamuoi? Unataka kuambieje? Atasema siwaoni. Atasema huoni, na maana mimi unioni. Unajitangazia sasa na anakuacha ukuone. Sasa unapofanya vitu vya namna hiyo, wakati mwingine unaanza watu wengine kwenye kwaya labda na wanaimba na kuimbiliza. Sasa kumbe mwingine anaimbiliza ili aonekane namna fulani. Sasa yule mtu asimwambie chochote, akamwambia mwingine, tayari huyu sasa anakuwa na chuki ndani ya moyo wake, anamchukia na hajasema. Mungu anaona kwamba yuko mtu huyu ana mambo haya ambayo anayafanya. Mungu anaona kila kitu. Na wapo wengine wanavunja chumba za watu, wapo na wala hasemi, anajikausha, usimwambie mtu. Mwingine anafanya tu, ni yeye amenyamaza, lakini Mungu anakuona. Kuta mtu mwingine anamsengenya mtu, anamsema mtu vibaya, anafanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Mungu anamuona. Tukijua kwamba kila unachokifanya Mungu anakuona, watu hawezi kufanya dhambi hata siku moja. Ni muda huo huo umekosea na muda huo huwezi kuinuka mpaka kwanza uombe rehema kwa Mungu. Lakini sasa mtu anajua kwamba pale kuna naye niona, huku niko Mtwara na kwetu ni Kigoma, nani ananiona? Huku niko Kigoma, kwetu ni Sumbawanga, nani ananiona? Sikiliza, macho ya Bwana yako kila mahali, yako kila mahali, kokote kule utakapokuwa, macho ya Bwana yako huko huko, na anachunguza mtu mwema na mbaya. Kila mahali uliko, macho ya Bwana yanakuona. Mithali sura ya 5 na ule mstari wa 21. Mithali sura ya 5 mstari wa 21. Neno la Mungu nasema, kwa maana njia za mwanadamu zi mbele ya macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Nirudie tena hiyo maandiko. Kwa maana njia za mwanadamu zi mbele ya macho ya Bwana. Njia za mwanadamu zozote zile ziko mbele ya macho ya Bwana, na mienendo yake yote, sio mienendo kidogo, na mienendo yake yote huitafakari. Maana ni kwamba Mungu anaitafakari hiyo mienendo ya kila mtu. Mienendo ya kila mtu Bwana anajua. Anajua unaendaje wewe. Anajua mienendo yako yote, Mungu anaijua. Kama ni mfanyabiashara halipi kodi TRA, Bwana anajua mienendo hiyo. Kama ni mfanyabiashara ndogo ndogo anakuwa akiona mgambo anakuja anakimbia kimbia, Bwana anakuona. Yaani kila unalolifanya pale mtaani kwako mpaka wanakuchoka wewe, Bwana anaona kwamba huyu amekuwa ni kituko mtaani kwako. Bwana anajua. Sasa hata mienendo ya mtu, macho ya Bwana, hata zile njia zetu, hakuna kitu ambacho kimejificha. Njia zetu Bwana anazijua. Kila mtu na njia zake. Hapa kila mtu na njia zake. Sasa ingekuwa kwa mfano kama tuna darubini ya kumwangalia, tukaanza tunapiga darubini ya mtu, mienendo yake ikoje? Kuna watu wengine tungekimbiaga kwamba hivi huyu ndiye anafanya haya, na Mungu ana siri nyingi. Yaani kama anatuona hivi tulivyo, Kila mtu na njia zake na mienendo.